OnTheSpot leo tuko na Dogo Rich hapa, ama ukipenda Rich Ri kwa Dogo alitoka. Alafu kama vipi, najua mambo mengi sana ambao kila mtu anatamani kuyasikia kutoka kwa Dogo Rich. Alafu mazuri kama hayo utakuwa unapata hapa ndani exclusive, yani hii haijazungumziwa mahali popote. Mimi ni YugeBwize kwenye mwanangu Antony Arusi anafanya kwake. Hebu tusikie Dogo Rich ana lipi la kusema. Nakuaje bro?
Bwana safi.
Eh bwana, kwanza naona umependeza sana. Hebu tupige hesabu hapo. Tuanze chini tuende juu.
Chini si ghali sana. Tembo 4.5. Ya
Hebu onyesha chini mwanangu. Tembo 4.5 hapo. Kitu white bro hicho.
hii tiki origin na fake, hii ni origin, nafikiri unaweza confirm eh. Alafu
Hii ni zero mileage, haijakanyagiwa mahali popote. Zero mileage hiyo.
zero mileage. Alafu hapa si ghali sana 1500. Alafu juu koti kama hiyo nafikiri unaweza guess. Kuna kofia hii ni pia ni 1000. Kwa hivyo nimevaa kama 12,000.
Kangu bwana, tuanze hivi. Kuna issue ambayo sasa inazungumziwa sana ya Jose na brother yake ambaye walipanda kwenye stage baadaye wakabusu. Kumbuka ni mabrother lakini pia wanawakilisha entertainment industry. Wewe kama msanii unazungumzia aje?
Ya inaweza kuwa walifanya vile kwa reason fulani eh. Kuna mazoea, inategemea na jinsi gani mmelelewa. Umenielewa? Though kwa fan hapa nje anaweza akose kuitambua. Kama ni kitu, kwa sababu si mara ya kwanza Jose Chameleone kufanya kitu kama kile. Imekuwa kama ni tabia. So inaweza kuwa pengine ni upendo ya mtu na kakake, na inaeleweka kwamba wamefanya deep kissing ama ni ile tu kupe kama bra zamene. Though kihalisia na kiafrika sio sawa.
Eh bwana, Dogo Rich umepata msanii amekuomba collab, amekulipa hela ambayo unataka, ameingia studio. Usiku huo wa kuingia studio umegundua kwamba huyu jamaa kumbe ni LGBTQ. Mwanangu pesa ashakupatia. Oh, unaregesha pesa ama unaendelea na kazi?
Huo kweli kuna mikataba ya kazi. It doesn't matter wewe uko jinsia gani. That's you. Provided hautani affect mimi. Lakini kama umeleta hela mbona tunafanya kazi. Mimi mind you nishawaiandikia watu wenye hali kama hizo.
Kuna issue ambayo sasa hivi Eric Omondi anajaribu kupush sana. Kitambo kwa tunajua wasanii ni vioo vya jamii. Kwamba kukiwa na issue tunajua basi msanii atakuwa mtu wa kwanza kutetea jamii. Wewe ni msanii ambaye umekuwa kwa game zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Kuna bei ya bidhaa imepanda, wananchi wanaumia, alafu hawana watu wengine wa kuwatetea isipokuwa wasanii. Dogo Rich, wewe umesaidia aje jamii?
Mimi huwa napenda kusaidia lakini sipendi kuizungumzia. Kwa sababu dini hairuhusu hiyo usaidie mtu alafu uitangaze, unajua? But what Eric Omondi is doing it's not a bad thing. But kuna mawili. Anaweza kuwa anaifanya yeye ili apate fame yeye, kwa sababu sioni comedy sana, naona vituko tu. Kama anaifanya kusaidia jamii, well and good. But kama anaifanya kwa sababu ya manufaa yake pia haitakuwa na mwendo mrefu. Unajua? Kwa sababu naamini kuna bunge hii Kenya. Unaelewa? Na bunge ndo linapitisha miswada yote ya wananchi, wale ndo macho yetu. But pia tuna haja kumsupport Eric kwa sababu in a positive way he is doing a good thing. The problem is kwamba hakuna hatumsupport, unajua, anafanya peke yake, ameenda shiko na watu ambao hata hawako kwenye sanaa ndo ambao wanamsupport, unajua. But kama sanaa, mimi kama mwimbaji, mwingine kama mwigizaji, we need to support him.
Kwenye safari yako ya muziki tumeona umefanya muziki kuwa one man army, eh? Sasa hivi uko kwenye management. After umeingia kwenye management I think ngoma kama mbili ama moja kama sijakosea ulitoa, alafu baadaye ukatulia labda kwa sababu ya mikakati ya management. Labda wale mashabiki zako huoni kwamba wataanza kupoteza ile utamu kwamba tunajua Dogo Rich bana kwa sasa ashaachia kitu lakini kule amebaniwa. Is it that management yako ndio inakukalia sana ama ni vitu gani ambavyo mnavipanga pale?
Ya kwanza tulikuwa tuna unajua wewe ukishasainiwa umempatia mwenye kukusaini jukumu kubwa. Na si jukumu dogo, kwa sababu watu wanataka waone wewe umefika level tofauti na mahali ulipokuwa. So hii miezi yote nimekuwa kimya, nilikuwa kwenye mikakati na mama alikuwa mwenye kunisaini alikuwa anakusanya hela kuhakikisha kwamba tukianza safari ya huyu jamaa haita stop tena. Umeelewa? So mimi namshukuru kwa sababu amewekeza sana sasa hivi. Hatutakwama tena, maana ninavyokuambia hivi, nikimaliza hii show ya kesho nitakuwa naenda nchi jirani. Yaani hata sitalala after show mimi, hasitasema ni wapi.
Ngoja kwanza nikuulize by the way. Uko na nchi gani ambazo tangu uzaliwe ushazitembelea?
Nimetembelea Uganda, nimeenda Saudi, nimeenda Tanzania.
Kikazi ama kipiga sheshe?
Music.
Dogo Richie mpaka sasa hivi kahama. Jamaa anaishi Kwale, umote na Mombasa kwa sababu kasainiwa pale. Hivi ni ukweli kwamba uko kule na familia yako yote ama inaendaje?
Ya, kweli niko Kwale kwa sababu studio yangu iko pale na msanii hawezi keti mbali na studio.
Ah, bana, kuna ile studio yako ambayo ulikuwa pia zamani. Labda una habari nayo?
Tuko sawa kabisa na yeah.
Nasikia kwamba sasa hivi tangu uingie kule management yako hairuhusu kufanya ngoma kwa studio nyingine.
Huwezi kwa sababu ule mtu anawekeza kwa ajili yako na amewekeza ili wewe utengeneze jina kwa studio yake. Ni biashara. Music ni kama ni biashara kama biashara nyingine. Sasa wewe huwezi umesainiwa Kaya Records alafu uende tena kwa studio nyingine ufanye kazi kwa studio nyingine. Yeah.
Kuna wasanii hawa wadogo wamekuwa na complaints kibao kwa presenters sana sana wa Coast kwamba hatuchezi ngoma zao, ama presenters hatuchezi ngoma zao. Wewe ni msanii ambaye umekuwa kwa game muda mrefu. Bro, ushe complain kwa media kwamba haichezi ngoma zako ama impact ya media kucheza ngoma zako labda umefeel vipi, ama unaweza kuambiaje wasanii wadogo ambao labda ngoma zao wanalalamika kwamba hazichezwi kwenye media?
Ya, kuna mfumo fulani nimekuja ona watu hawajui kwamba muziki ni biashara, lakini mtu anakutumia nyimbo WhatsApp, anakuambia nyimbo yangu cheza. Wasanii hawajajua. Unajua kama vile unaingia kwa usanii ama unaingia kwa industry bila kupata knowledge. I think hiyo ndio tumekuwa tuna tatizo nao. Wasanii wenzetu hawafundishwi namna jinsi ya kuhandle. Umeelewa? Jinsi ya kuingia kwenye muziki, kwa sababu muziki pia ni biashara, una mambo yake. Unakuta msanii amefanya production mbovu, nyimbo ni mbovu, lakini anataka wewe ucheze. Wewe pale kwa redio kwa biasharani. Kampuni ya mtu, kuna listeners pia. Do good music. Mimi kuna kauli moja huwa nasema sikio halina wivu. Si lazima ucheze hata kwa redio. Kama nyimbo ni nzuri, social media iko kwa ajili ya kila mtu. Unajua? So many songs zimetrend social media hata hazichezi mpaka kwa redio.
Asante. Labda utaambia nini wale mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama pale?
Yeah, bwana, we are coming back, Kaya Records Kenya, we are coming back for the second time. Tulikuanzia na Sheshe, but yanayokuja yanafurahisha, eh? Kwa hivyo watu wategee miziki tu back to back na video kubwa zaidi na madirekta wakubwa. So na mimi nawaambia kwamba Dogo Richie sasa hivi anaenda kubadilika. Yale mambo ya kungojea sana, najua watu wana kiu sana. But soon kwa sababu nimekuwa nikifanya solo project, so I have a very big collab coming soon na video kabisa. Na bwana nisiseme sana bwana. Subscribe kwenye channel ya Mo Radio, au sio bwana? Kuna exclusive za nyimbo makali makali utakuwa unazisikia hapo kwa mara ya kwanza na Yugi, au sio?
Bana, alikuwa na Dogo Richie hapa kwenye OnTheSpot. Usisahau kusubscribe, kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii mpaka TikTok tuko ndani by the way @MoRadioKE. Hapo unapata mazuri kama haya. Kama kawaida, mimi ni YugeBwize kwenye kamera, Antony Arusi. Asante.
Power. Tukikanyaga tunaacha alama mzee baba ni cheche. Toto la MD.